Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa ITV, na karibu kwenye kipindi cha Bundesliga na DW. Mimi naitwa Sebastian Koloa kukualika, na huko kwenye Bundesliga mambo yamekuwa ya moto kama vile ambavyo kwenye AFCON inaonekana kama timu ambazo hazijazoeleka zinafanya vyema, huko kwenye Bundesliga pia ni hivyo hivyo. Hapa tutaangalia juma hili lilikuwaje la Bundesliga na tutaungana naye Bruce Amani kutoka kule Ujerumani, ambako sasa hivi tunaambiwa ni baridi kweli kweli, lakini Bayer Leverkusen wanaendelea kuwa wa moto wakionyesha wanataka kuanza vyema mwaka huu kuhakikisha kwamba mwaka huu wanachukua kombe hili. Bruce, habari yako, na tueleze Bayer Leverkusen kuwachapa Leipzig 3-2 inaonyesha wana nia kabisa ya kuchukua kombe.
Naam.
Tuanze kuwaamini sasa.
Kabisa, nadhani ni swali ambalo lazima tuanze kuuliza. Je, hawa jamaa wanamaanisha wanachokifanya? Na jibu nadhani ni ndio, kwa sababu kuna ushahidi huo katika mechi mbili zilizopita, yaani weekend hii na weekend iliyotangulia, wameshinda, lakini njia ambayo wameitumia kushinda inadhihirisha wazi kabisa kwamba ni timu ambayo iko tayari kupambana hadi mwisho. Wajua, kabla ya mzunguko wa pili wa msimu kuanza, tulikuwa na maswali mengi kama je, watafanyaje wakati wachezaji wao mahiri wazuri kabisa wa kikosi cha kwanza watatu niseme wataelekea Africa kucheza mechi za AFCON. Lakini Xabi Alonso kocha huyu ametafuta mbinu za kuhakikisha kwamba timu inacheza vile vile kama ilivyozoea. Wachezaji ambao wamekuja kujaza viatu vya mchezaji Edmond Tapsoba wa Burkina Faso, beki huyu, na Odilon Kossounou wa Cote d'Ivoire, na pia anaitwaje Victor Boniface wa Nigeria ambaye yuko mkekani, bado wanafanya mambo ambayo wanastahili kuyafanya na wanapata ushindi. Ushindi ulipatikana mwishoni mwa wiki katika dakika ya mwisho kabisa ya majeruhi na kuonyesha kwamba kweli timu hii inajiamini zaidi, inaamini mbinu za kocha na iko tayari kupambana hadi mwisho, kujua kama kweli kwa mara ya kwanza kabisa katika historia yao wanabeba ubingwa wa Bundesliga ama ni moto wa baridi tu.
Ndio, na kwa jinsi ambavyo wanaendelea kufanya vibaya Bayern Munich labda inafungua upenyo. Nao wamepigwa bao 1-0 na Werder Bremen. Kuna kagundu kale ka Harry Kane kwa sababu hajawahi kushinda taji, inasemekana ndo kanamtafuna na kanawatafuna Bayern. Lakini hili linawekaje nafasi ya Bayern Munich kwenye ubingwa, lakini pia ya Bayer Leverkusen kuendelea kuwania ubingwa?
Kweli kabisa, sasa hivi inaonekana ni kama kinyang'anyiro cha ubingwa ni farasi wawili, yani mbio za farasi wawili kwa sasa, kwa sababu timu hizi mbili Bayern na Bayer Leverkusen zinaonekana kujiondoa kabisa katika timu nyingine zile, Dortmund na Leipzig na Stuttgart. Kwa hivyo pengo kidogo limeanza kubadilika, lakini wajua katika kinyang'anyiro cha marathon mechi moja au mbili zinabadilisha mambo. Timu hizi mbili Bayern na Leverkusen bila shaka tunatazamia kwamba zitafanya vizuri na kushindana kwa kweli kweli, kwa sababu Leverkusen ukiona ni timu ambayo kama nilivyosema, Xabi ameleta aina fulani ya ujasiri katika namna ambavyo wanacheza na mwendelezo mzuri kabisa. Wakati unakuwa na mwendelezo kama huu kwa mfano, na wachezaji wanajiamini zaidi, mambo yanakuwa ni mazuri kabisa, kwa sababu pia kunakuwa na aina fulani ya bahati ambayo wanayopata katika namna ambavyo wanashinda. Isipokuwa kocha Xabi amesema, aliulizwa vipi tu wapo katika kinyang'anyiro au, akasema sasa hivi kwa kweli hilo sio swala ambalo analizingatia zaidi, yeye anaangalia tu mechi baada nyingine. Bayern Munich mechi yao ya mwishoni mwa wiki ilishangaza kwa kweli. Kulikuwa na shinikizo kubwa kwamba lazima wangeshinda kwa sababu Leverkusen walikuwa wameshinda na kuongeza mwanya hadi pointi 7, na mwanya huu umebaki hivyo hivyo hadi leo, kwa sababu Bayern jana walipigwa na Werder Bremen bao 1-0, bao la uchungu sana, kwa sababu inashangaza Bayern katika siku 9 hivi hawakucheza mechi na walikuwa katika kambi ya mazoezi nchini Ureno. Waliporudi mtu angetegemea kwamba watakuwa imara hata zaidi kuanza kwa kasi mzunguko wa pili wa msimu, lakini haikuwa hivyo. Licha kwamba uwanjani walikuwa na wachezaji hatari kabisa, washambuliaji wengi tu, lakini Werder Bremen walikuwa na safu ya ulinzi imara iliwazuia. Hii inatia wasiwasi kwa kweli. Thomas Tuchel nadhani anafahamu kibarua kinachomkabili, kwa sababu Bayern Munich unapopoteza mechi moja na kuanza kuachia pengo kwa kubwa dhidi ya mpinzani wako wa karibu, nadhani jikoni joto linakuwa kali kweli.
Hiyo ni hali ngumu kweli kwa upande wa Bayern, lakini mambo mazuri kwa Bayer Leverkusen na kila mmoja anampenda yule underdog. Umezungumza kidogo kuhusu hawa wa chini yao wakiwa Borussia Dortmund ambao walipata ushindi wa bao 4-0 dhidi ya wadhoofu Cologne. Wao sasa wanajiweka katika nafasi gani? Ni katika kutafuta tu nafasi za Ulaya au kimahesabu bado na wao wanaweza mambo yote yakabadilika na wakarejea kwenye ushindi, na ndio maana wanaweka nguvu kubwa?
Ya, naam, Sebastian, mimi naamini kwamba Dortmund kimahesabu wapo katika kinyang'anyiro na nadhani wakijipanga vizuri katika sasa nusu hii ya pili ya msimu wanaweza kukusanya matokeo mazuri ya ushindi, wakakusanya pointi 3 mechi baada nyingine, na wakawakaribia wakawasogelea. Na wameanza mwishoni mwa wiki kwa kuwaburuza Cologne 4-0. Cologne sio timu rahisi kwa Dortmund, hasa wakiwa nyumbani kwao dimba la Rhein Energie mjini Cologne. Ni mechi ambayo inawatatiza sana Dortmund. Hata tunakumbuka msimu huu mechi ya ufunguzi Cologne dhidi ya Dortmund katika dimba la Dortmund Signal Iduna Park waliwasumbua sana hadi dakika za mwisho mwisho za jioni kabisa ndio Donyell Malen akafunga bao pekee lilowapa Dortmund ushindi. Kwa hivyo katika mechi hii tutarajia mambo yatakuwa hivyo, na kwa kweli walianza hivyo Cologne kwa kuwabana kabisa na kwa kucheza kwa nidhamu ya hali ya juu hasa katika safu ya ulinzi, lakini walichowashinda Dortmund ni Dortmund walitumia zaidi umaliziaji wao ulikuwa ni mzuri, kwa sababu ina wachezaji ambao wanaweza kukuangamiza na kukuadhibu. Wakati Cologne walikuwa na nafasi chache za kuzitumia, walishindwa kuzitumia na Dortmund wakawaadhibu. Kwa hivyo Dortmund, hasa kwa sababu ya kocha Edin Terzic kujaribu kuziba mianya iliyokuwepo, unazungumzia safu ya ulinzi sasa hivi ana beki wa kushoto ambaye yupo hapo Signal Iduna Park kwa mkopo akitokea Chelsea, Ian Maatsen, chipukizi Mholanzi. Kijana amecheza safi sana, wenyewe wanasema mtaani anaupiga mwingi, kwa sababu katika mechi mbili ambazo amecheza tangu ameingia Dortmund, ameonekana ni kama amekuwa na hao wachezaji wenzake kwa muda mrefu. Kisha Jadon Sancho amekuja na ni kama samaki amerejeshwa majini, yaani anacheza kwa tabasamu, na hata katika mechi iliyochezwa mwishoni mwa wiki alisababisha penalty na alipata penalty iliyofungwa na Füllkrug. Kwa hivyo Dortmund wapo na wanaonekana kuimarika zaidi na watakuwepo katika kinyang'anyiro. Ni timu kubwa, ina kikosi kipana, bench liko vizuri, nadhani wachezaji wamerudi sasa, wanaweza wakafanya vizuri.
Sawa sawa, ukiacha Cologne, hawa ni mapacha watatu mimi nawaita. Cologne, Darmstadt na Mainz. Hawa nawaita mapacha watatu maana alama zao karibu kila juma zinakuwa zinafanana, na sasa hivi wote wana alama 11. Cologne ndo hao tayari hali yao inaonekana kuendelea kuwa mbaya. Mainz, Darmstadt, vipi hawa? Hizi timu zote tatu kuelekea kinyang'anyiro cha kubaki kwenye ligi kuu, tunaona wakibaki hawa au hali yao inaweza kuwa mbaya mpaka mwishoni, na wanazungumziwaje huko?
Mechi 18 zimepigwa sasa hivi, 16 bado, na mpambano ni mkali kweli kati ya hawa mapacha ambao nawataja katika upande wa mkia, Mainz, Cologne, Darmstadt, wote wana alama moja kila moja, 11 kila moja. Na kazi ipo kwa kweli. Cologne wajua hawajawa na mshambuliaji wao Luca Waldschmidt na Davie Selke. Selke alifunga bao katika sare yao ya bao 1-1 na Heidenheim, timu nyingine ambayo pia inashangaza msimu huu, wiki moja iliyopita, lakini akaumia. Kwa hivyo kukosekana kwake kumewacha pengo kweli katika kikosi hiki, na kocha Timo Schmidt anaonekana kuwa na changamoto kweli kuhakikisha kwamba anapata mwendelezo wa matokeo mazuri, kwa sababu ndio amejiunga na timu hiyo tu baada ya kufutwa kazi Steffen Baumgart. Kwa timu hii ya Mainz kwa kweli inashangaza. Msimu uliopita ilimaliza katika nafasi ya 9 na sasa hivi wanayumba kweli. Inashangaza kwamba kiwango chao kimedorora kiasi hiki, lakini bado ni mapema. Darmstadt nadhani msimu huu hali itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wao baada ya kurudi katika ligi nadhani mambo yamekuwa ni makubwa makubwa kwao. Ni timu ambayo ni ya daraja la pili sana, na kupata fursa ya kucheza Bundesliga nafasi ya kwanza na kukuta mambo yakiwa magumu hivi, nadhani itakuwa ni tatizo kweli kwa wao kuendelea kubaki katika ligi. Lakini Cologne nadhani wakikusanya matokeo yao mazuri na Mainz wanaweza wakaepuka.
Sawa sawa. Umewazungumzia Heidenheim, lakini pia na timu zingine ambazo zipo katikati. Heidenheim umetoa sare na Wolfsburg na hawaoneshi kama Wanababaiko, hawaonyeshi kama wana changamoto kwa kubaki hapo katikati ya msimamo. Haya yanakuwa ni malengo ya timu kama hizi au ni kuanguka tu, na wenyewe pia wanatamani kuwa katika vinyang'anyiro vya vilabu vile ambavyo vitashiriki mataifa ya michezo ya Ulaya?
Sebastian, Heidenheim nawapongeza sana sana sana. Kwa sasa hivi wako katika nafasi ya 9. Ni timu ndogo mno, pengine hata siwezi kulinganisha na Simba Mayanga pale nyumbani. Timu ndogo sana na inacheza Bundesliga daraja la kwanza kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo unaweza kuona wameingia na tayari wanatikisa tikisa, Wanacheza bila kuogopa, hawana hofu yoyote, hawana shinikizo, hawana pressure. Wanacheza kwa kujiamini zaidi, hawana cha kupoteza. Ndio maana nadhani hata wako katika nafasi hiyo, kwa sababu wao wanafurahia tu. Malengo yao sidhani kama ni ya kumaliza katika nusu ya kwanza ya ligi. Nadhani lengo lao kubwa ni kuona jinsi ligi inaendelea, inavyochezwa na kubaki katika ligi msimu huu, kwa sababu bajeti yao ya uwekezaji sio kubwa sana na hawawezi kushindana na timu nyingine kubwa. Kwa hivyo nadhani kwanza kabisa lengo ni kubaki katika Bundesliga, na hilo inaonekana wanalifanya vizuri kabisa. Kisha misimu inayofuata kama watabaki, basi wanaweza kutumia angalau zile fedha wanazopata kutoka kwa matangazo ya televisheni kwenye ligi na wakaanza kufanya uwekezaji kidogo ili kujiimarisha zaidi na kupanda katika nafasi za juu na hata kuanza kuwa na malengo kama ya kucheza Ulaya. Lakini sasa hivi sio lengo lao kucheza Ulaya kwa sasa. Ni timu ndogo mno.
Tunasikia bado tumeanza kuona baadhi ya timu zikianza kutafuta wachezaji, zingine zikitaka kung'ofoa wachezaji kutoka timu mbalimbali za Bundesliga. Vipi kuhusu tetesi za usajili mwezi huu wa Januari, msimu huu wa baridi? Kuna tetesi zozote ambazo zimetikisa zaidi ama bado ni zile za kawaida? Na pia utaunganisha na juma linalofuata, nini tunategemea?
Sebastian, kwa kweli mpaka sasa hakuna tetesi zozote ambazo ni za haki kweli ambazo tunaweza tukasema zina mashiko, tunaweza tukazizungumzia, kwa maana vilabu kuwaleta wachezaji wapya, kujiimarisha zaidi ama kuwaacha wengine waondoke, licha ya wale ambao tulishuhudia tayari hasa mwishoni mwa Disemba na mwanzoni mwa mwezi huu wa Januari. Lakini kimsingi ni kwamba Bayern wana mechi muhimu katikati ya wiki ambayo iliahirishwa, nakumbuka wakati theluji lilikuwa limemwagika kweli kule Allianz Arena dhidi ya Union Berlin. Kwa hivyo katikati ya wiki Jumatano watacheza dhidi ya Union Berlin, na wakipata ushindi, ni shinikizo kubwa, wakipata ushindi watakaribia vinara Leverkusen. Lakini kisha wana kibarua cha derby. Hii ni derby, ni timu ndogo inaitwa Augsburg, lakini ni jimbo la Bavaria. Watacheza, Bayern watakuwa nyumbani kwa Augsburg weekend ijayo katika mechi hiyo. Leverkusen nao vinara watacheza na Borussia Mönchengladbach ambao wanashikilia nafasi ya 12, na Dortmund nao watakuwa nyumbani kuwakaribisha Bochum. Bochum wanaburuza mkia kwa nafasi ya 14, si mbali sana na timu za mwisho kabisa. Kwa hivyo nadhani kwenye karatasi Dortmund wanaweza wakapata ushindi kwa urahisi, lakini timu hizi zinazotafuta kuepuka kushuka daraja si za kuchezea. Stuttgart na Leipzig nadhani ndio mechi itakuwa ya mechi nzuri kabisa ya weekend, kwa sababu Stuttgart waliteleza mwishoni mwa wiki, hakupata ushindi na wako katika nafasi ya 3. Watataka sasa kurejea tena katika mkondo wa ushindi, angalau wabaki katika kinyang'anyiro cha ubingwa au tatu bora. Leipzig baada ya kuzabwa na Leverkusen katika mechi ambayo ilikuwa ni uchungu sana, wako katika nafasi ya 4 na watalenga sasa pia nao kurekebisha makosa yao na kurejea kwenye mkondo wa ushindi. Kwa hivyo ni nambari 3 Stuttgart dhidi ya nambari 4 nambari 4 Leipzig.
Sawa sawa. Xabi Alonso atakuwa amekuwa mtu maarufu sana huko Ujerumani.
Xabi Alonso sasa hivi ni jina ambalo mitaani ukiutaja Xabi Alonso watu wanajua kweli ni kocha ambaye anazua mjadala na tayari kuna tetesi, vyombo vya habari wanasema huyu kwa kutegemea mambo yanavyokwenda kule Bavaria katika klabu ya Bayern Munich, Thomas Tuchel anafahamu kwamba kazi ile si mchezo, na kwa kutegemea msimu huu huenda hata Bayern wakamwambia Xabi Alonso, vipi unaweza ukahamia upande huu mwingine, kwa kutegemea pia mambo yatakuwaje.
Sawa sawa.
Lakini ni kocha ambaye kwa kweli si hapo Ujerumani tu, lakini Ulaya nzima inamulika, na hata Real Madrid ni mojawapo wa vilabu ambavyo vinatambua kazi yake. Hajapoteza mechi yoyote msimu huu, ametoka sare 3 katika Bundesliga. Kwa hivyo inaonyesha kweli Mechi hizo 24 vijana wana uhakika na mbinu zake zinafanya kazi.
Haya, asante sana Bruce. Sisi wote tunafurahia tukiona ushindani unaongezeka kwenye Bundesliga. Nikutakie kila laheri wakati tunasubiria juma linalofuata.
Asante sana Sebastian. Na
Nakushukuru pia mtazamaji ambao umetizama kuanzia mwanzo. Bruce huyo tulikuwa naye kutokea DW kule nchini Ujerumani akitueleza kwa kina kuhusu Bundesliga, jinsi ambavyo ligi inaendelea kule. Bayer Leverkusen bado wanaongoza wakiwa vizuri kweli kweli, lakini Bayern Munich wanakuja kwa karibu, huku chini nako vita inaendelea. Mimi naitwa Sebastian Koloa, tafadhali endelea kutazama Superbrand ITV.
Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.